Wanasimba nawaambia kesho ni maumivu tu, yaani watarudi kwenye maumivu yao ya siku zote. Lakini kesho sisi kama Yanga tutaenda kuonyesha ukubwa wetu kwamba sisi ndio mabingwa wa mpira kwenye nchi.
Sheikh Samuel.
Wa alaikum salam shehe.
Kesho kuna dabi. Wewe ni timu gani?
Mi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yanga.
Ndio mi Yanga shehe.
Aya, unazungumziaje wewe kama Yanga?
Mimi najizungumzia kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu kutokana na matokeo ya mechi iliyopita wenzetu wamepata matokeo, lakini kesho sisi kama Yanga tutaenda kuonyesha ukubwa wetu kwamba sisi ndio mabingwa wa mpira kwenye nchi.
Ila Simba juzi waliwarudishia.
Ndio, lakini tulicheza kawaida na wao walicheza kawaida. Yaani yale matokeo kupata kwa sababu ni penalti ile dakika za jioni, sawa wakapata matokeo, lakini kama zingeongezwa dakika zingine kidogo hivi, yani uliona kabisa ile goli lingeweza kurudi. Lakini ndio hivyo tu, walipata kwa penalti hivyo kwa bahati, ndo hivyo wakapata ushindi. Lakini mechi ya kesho itakuwa ya kimbinu zaidi. Najua Mwalimu Pedro ameona makosa wapi, benchi la ufundi zima limeona. Kwa kesho itakuwa mechi ambayo sisi kama Yanga tunaenda kuonyesha kwamba sisi ndio wenye mpira wao hapa nchini. Naamini, naiamini timu yangu, naiamini Yanga itaenda kuonyesha hivyo.
Sio kwamba Simba naye ameanza kuonyesha unyama wake sasa kwa sababu amewaachia sana, unajua karibia miaka 7 hivi.
Hapana, kwa quality bado hawajafika. Yaani juzi ni kama wamejitutumua. Kwa quality bado hawajatufikia. Kwa mchezaji mmoja mmoja bado hawajatufikia. Yaani juzi ni kama wamejitutumua. Na hilo najua viongozi wangu chini ya engineer, yani benchi la ufundi, wana Yanga wote wameona. Ni mipango tu. Yaani kesho natumaini mechi itakuwa nzuri na mechi itakuwa ya upande wetu.
Kete zako na hakika nampa, yani kwa kocha na hakika nani na nani atakuwepo. Atakayeanza.
Yani atakayeanza labda mimi ndo ningekuwa kama kocha. Mimi ningekuwa kama kocha, namba 1 kama kawaida Diarra, namba 2 anacheza Israel Mwenda, namba 3 Boka, kwa sababu ningemweka Boka kwa sababu yule Libasse yule anatumia energy, kuona Boka anatumia energy, kwa hiyo angeweza kumdhibiti kama alivyofanya juzi. 4 na 5 kama kawaida Baka na Mwamnyeto, namba 6 anakaa pale Duke Abuya, 8 anakaa Mudathiri, 7 anakaa Maxi, 9 Dube, 10 Okelo, 11 Pacome. Yaani hivyo ndio kikosi changu cha mauaji hicho.
Depu
Depu
au namfikiria
ametokea kwenye majeraha, kwa hiyo ni tampa kipindi cha pili kidogo. Tampa baada ya kusoma game, lakini hicho kikosi ndio kitakuwa kikosi changu cha kwanza.
baada ya kusoma kwanza game. Wewe unaambia nini wana Simba sasa?
Wana Simba nawaambia kesho ni maumivu tu. Yaani watarudi kwenye maumivu yao ya siku zote.
Una hakika?
Na uhakika na hilo shehe wangu. Yaani naamini Yanga Afrika sasa hatuwezi kupotea mara mbili shehe. Hii ni Yanga shehe wangu, Yanga ina watu. Kwa hiyo Yanga haiwezi kupotea mara mbili shehe wangu.
Kwa hiyo wana Yanga waamini kwamba tunarudi mchezoni wa.
Wana Yanga waamini kabisa tunarudi mchezoni kwa siku ya kesho. Tunarudi mchezoni kabisa na kwenda kutetea ubingwa wetu wa 32 kama sikosea.
Kwa hiyo unapiga ngapi?
Yeah. Kesho naona kabisa pale
Mchezo wa 5-5.
kuna chuma tatu za kipindi cha kwanza. Naona kabisa Mudathiri anaweka chuma hizi mbili kipindi cha kwanza.
Sio 5 tena.
Kipindi cha pili sijui. Lakini kipindi cha kwanza Mudathiri anaweka hizi mbili. Na naona kabisa Mudathiri anaweka kamba hapo, anaenda kuchukua mpira, anaambia turudini kati, hawa bado. Wamesema sana hawa bado.
Wangeachia watambe hizi siku mbili tatu waonekane hapo.
Hata mbili siku mbili tatu. Tuone. Tunarudi mchezoni kesho. Kesho sio umetupanga Meja Jenerali. Haya, hamna shida, hamna shida. Si Meja Jenerali Samuyo, hamna shida. Tacheza na kesho tutaona shehe wangu.
Shukran, shukran.
Sawa sawa, shukrani shehe.
Cut.
This is MbughiTV.
Habari, kazi na sala.